Pelekwa katika serikali za kaunti. Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba takriban mafundi 2700 wa cherehani kutoka kaunti ndogo ya Malindi wanaitaka serikali kuwajengea kampuni ya EPZ ili waweze kushona nguo na bidhaa za nguo kwa wingi za kuuzwa hata nchi za nje. Kwa sasa mafundi hao wameanzisha shirika la kijamii ama CBO na wananuia kushirikisha viongozi na maafisa wa serikali ili wasaidiwe kupata ardhi na kujengewa jengo hilo waweze kufanya kazi. Kwenye uzinduzi wa shirika hilo la kijamii uliohudhuriwa na mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, mwakilishi wa kike kaunti ya Kilifi Gertrude Mbeyu na diwani wa wadi ya Malindi Town Rashid Odhiambo, viongozi hao waliahidi kusukuma ajenda hiyo.
Ni hivyo tu. Mheshimiwa kwani ni fundi?
Malengo yetu hasa tungetamani sana, kwa sababu ya kubaki nyuma, tumetamani sana, mkono wetu ni mfupi, hauwezi kufika pale tumelenga, lakini tunaomba sana msaada kwa serikali. Ikiwa tamanio letu kama mafundi, tulikuwa tumetamani sana kupata shamba mahali, na tunajua serikali yetu iko na government lands ambazo tunaweza tukatengewa mahali kama ekari za kuhesabu ili tukaweze kujengewa EPZ. Hii tunaona ya kwamba itatuinua sana, kwa sababu katika pale mahali tutakuwa tunafanya kazi.
Tuliahidi mambo ya EPZ. Kwa hivyo lazima tujenge behewa kuhakikisha kwamba tunaanza na tailoring. Inawezekana, kila kitu ni kuamua, na huu mzigo haachii mtu mmoja peke yake. Tukishare tutafanya na tutasonga mbele. Kwa hivyo namkumbusha gavana ya kwamba atusaidie. Malindi tuko tayari, hakuna constituency nyingine imeonyesha mfano kama huu, hakuna.
Sisi kama Malindi Tailoring tulikuwa tuko na ombi moja hasa kwa serikali. Katika hii Malindi yetu tunakosa mashine inaitwa computerized sewing machine, ambayo hiyo mashine wakati mwingi inatengeneza hizi logo za kampuni, na kwa sababu hii mashine sisi hatuna uwezo wa kuinunua, kwa sababu hii mashine inanunuliwa na 1.5 M, na kwa sababu hii chama yetu ni changa, imeanza juzi, huo uwezo hatuna. So sisi kama Malindi Tailoring tunaomba serikali kama inaweza ikatusaidia na ikatupatia hata kama ni mashine moja ama mbili, ingekuwa msaada kwetu zaidi.
Kwa kweli wanasema kazi za mkono katika karne hii ndio zitasaidia vijana wengi kuweza kujiajiri wenyewe, kwa sababu kazi serikalini na katika mashirika ya kibinafsi zinazidi kuwa finyu. Kwa hivyo ni moja ya wito mkubwa ule ambao unatolewa na vijana kutoka kwa serikali kutaka kwamba waweze kuwezeshwa. Kufikia hapo sina la ziada, ila kutamatisha taarifa za yanayojiri. Tuungane saa 6 adhuhuri kwenye